Kuweka mtandaoni onekane na nyoka zako.
Kisha bila hela.
Kuweka mtandaoni onekane na nyoka zako.
Kisha bila hela.
Mpe jero.
Jela anapatikana bwana.
Jero hapa.
Hii hapa.
Sisi waganga wa jadi hapa. Zipo nje, mbona sielewi malupange uma malupange uma.
Unapatia wapi?
Wewe unapatia zina
Jamani, kwa wale ambao wana matatizo, kuna mganga wa kienyeji hapa. Nafikiri mnaona hapa nyoka nyoka, kila aina ya nyoka hapa napo. Kuna huyu anaitwaje huyu? Huyu anaitwa nyoka gani huyu?
Mwambie ambebe kichwani sasa.
Kuna huyu nyoka anaitwa kifutu huyu. Nafikiri mnamuona, lakini pia kuna nyoka mwingine kamshika huyo. Huyo uliyemshika anaitwaje huyo?
Huyu
Jamani, nafikiri hata mimi mwenyewe kumsogelea huyo nyoka naogopa. Usidhani eti mimi ndo napiga picha karibu. Mimi mwenyewe naogopa kumsogelea huyo nyoka huyo. Ni siku ya mnada leo, nafikiri maendelezo hapo kuna maonyesho yanaendelea. Siku ya mnada bwana, huwa kuna mambo mengi sana. Unamuona huyo nyoka, huyo nyoka mzima huyo, alafu nafikiri unamuona alivyo na hasira. Mimi simsogelei jamani. Jamani, nafikiri mnaona hasira alizonazo huyo nyoka huyo. Ndio maana hata mimi mwenyewe naona simsogelei. Lakini yeye anamchezea tu anavyotaka. Na huyo nyoka nafikiri anamfuga, huyo ni nyoka wa kufugwa huyo, lakini bwana nyoka hapotezi asili. Unaona kuna nyoka wawili hapa. Jamani, hata mimi mwenyewe anavyoelekea kwangu lazima nivutike kidogo. Mimi mwenyewe naogopa, unajua nyoka ni nyoka bwana.
Mwambie ambebe kichwani.
Tunaweza kumbeba kichwani mzee wangu?
Hawezi.
Haya. Haya, huyo hapa anambeba kichwani. Anambeba kichwani. Huo mfuko ndo anabeba kila kitu huo. Haya. Ona sana anabeba na huyo nyoka wake mkubwa huyo. Ndugu yangu, mimi simsogelee. Hebu angalia tu nyoka mwenyewe huyo. Wewe unaweza kumsogelea?
Basi usikimbie.
Ndugu yangu, wewe unasema nisikimbie. Wewe unafikiri sina moyo?
Mami, tobo.
Hata mimi na moyo bwana. Waweke mfukoni mzee wangu.
Msukuma, msukuma matololi wewe, msukuma mawe.
Mnamuona huyo nyoka jamaa? Mnamuona eh?
Mwambie mweke babu, mweke kichwani.
Ah.
Baba anamuogopa, mweke kubwa. Atakung'ata. Asha.
Asante sana mzee. Asante, asante sana, nashukuru kwa maonyesho yako mzee wangu. Haya ndio mambo asili jamani, haya ndio mambo asili, sio mambo asili mna siku zote wanasema utalii ni kutembea. Unaona, leo ni siku ya mnada, mnada wa Sikonge hapa siku ya Ijumaa. Kila siku ya Ijumaa kunakuwa na mnada, na siku ya mnada kunakuwa na mambo mengi sana. Ni pamoja na maonyesho kama haya, unaweza ukajionea. Nafikiri kuna klipu zingine mtaziona kule kwenye minada ya wanyama huko. Asanteni sana.